Na kilio chako wewe naye unasema mke wangu apate mimba. Mimba mchakato, mtoto ni mchakato. Uchawi ni roho, wizi ni roho, watu wanachanjwa kuiba ni roho, uongo ni roho. Kuna familia ni waongo mwanzo mwisho, yaani na mtoto ni mwongo, baba ni mwongo, shangazi mwongo, wote waongo, ni roho. Kuna familia ni wadhalimu, ni wazulumaji wote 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 wote. Usiwakopeshe kitu. Ukimkopesha imeenda jumla, yaani na njia anabadilisha roho, na haoni hatari kwenda kujikopa kwingine. Yaani deni linalipa lingine deni, anakwenda hapa nikope tena, vina bahati na wala sio bahati, ni roho ile ile ndiyo inayotangulia kushawishi. Eba, kuna mteja anakuja ampatie hela yake, na kweli akizungumza maneno mawili, eba, mimi mwanangu yuko hoi amelazwa hospitali. Hivi kweli bei unachukua unampa, kumbe mtoto mzima. Roho kudhulumu ni roho, ukahaba roho. Yaani kitoto kinaanza ukahaba kingali kiko hapa, mpaka kije maziwa yachomoke yasimame, koroniki hakikai kwenye nyumba. Kila mwanaume ni mbaya. Unakaa na mwanaume mmoja ni baba yako, huyu anatupwa, mwingine huyu anaondoka, mwingine. Hiyo familia ukiolea, uende umejiandaa, umejipanga, haya mateso utayabeba, utayaweza. Ila sio ninyi watu hapa. Watu wote mmejazwa Roho Mtakatifu, kuna kahaba huko? Hamna. Anakaaje? Hiyo roho ya ukahaba inaweza kaa hapa kweli? Lakini wenye nayo wako wanasema wewe mzee, wewe mzee. Hapa nikishapewa simu hapa niende Kasulu sasa hivi. Uadui ni roho. Yaani kuna familia wamekwisha wekeana mipaka. Alafu kwamba eti mbona wako na wale barazibira bavukana. Jina kama hazibira bagabo gabo basi. Wa mama wana mipasho. Bano mu kanisa ngo bose bali na Roho Mtakatifu. Kumbe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni maambukizi, ni roho. Soma Warumi 5:12. Warumi 5:12.
Warumi 5 mstari wa 12 Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti.
Ndiyo. Mm.
Rudia. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Amina. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya nini? Aliyefanya tukio ni mmoja, lakini wote baadaye wakakamatwa, na wala sio wawili tena, ulimwengu wote mzima ukajawa na dhambi.
Unaokoka wewe, mumeo hajaokoka, amechepuka. Ukiangalia kwao na mmeo, baba yake alikuwa na wake watatu, wanne, watano. Ukahaba ulioboreshwa. Yaani kuongeza mke wa pili ni umalaya ulioboreshwa kwamba ameoa, kumbe ni umalaya ule ule. Na wamama sasa hivi mmesema na ninyi hambaki nyuma. Na ninyi sasa hivi mnawapanga wanaume kwamba kuna kakutokea, sijui kuna kakuchomokea, sijui na kakufanyaje, mnajua mlikwisha. Na wababa sasa hivi wamewaita majina eti kimshangazi. Ana kimshangazi. Asiyejua anafikiri ni shangazi mtu kweli, kumbe wanayechepuka naye. Ni uasi ule ule kama uasi mwingine. Dhambi ile ya mtu mmoja, ulimwengu wote mzima. Ukiangalia kwenye hizo simu sasa hivi, wanawake na wanaume undi yabanja akalimo ntama niko kalimo na mumpene. Wamama walikuwa na aibu, siku hizi wababa ndio umebaki na aibu. Basigaye bagamba marokoro lwa kibezi. Wenye simu nazo hapa, maelezo wanayozungumza wamama kwenye simu hapa, kwenye WhatsApp, kwenye TikTok hapa, kwenye Facebook, uchafu mtu. Na watu wengine wanawauliza hivi, ukijiuliza hivi, hao ni binadamu? Wana baba na mama? Walizaliwa? Nikwambie kitu, wengine sio binadamu, wengine sio nini? Binadamu. Marekani wana mpango huu, wanachukua mbegu wanakwenda kuzitunga kwenye chombo. Miezi 9 amezaliwa mtoto. Yule mtoto hana baba wakati huo anayemjua na mama, amelelewa kwenye kituo kingine. Ndio hao wengine wanaotuma kupeleka ndege. Anaona hatari kufa. Hata Padri Kitima alipotekwa aliwaambiaje? Mmekosea, kwani leo kama mngeniua nani angelia? Nina mtoto mimi padri, nina mtoto wa kulia. Sasa wewe wenzako unaoiga kwamba nafikiri binadamu, wale sio binadamu, na wengine ni roho. Ukijua kama uelewe kama ni roho, nenda ukasome kitabu cha Mwanzo sura ya 6, wale watu waliotokea ndio wanaofanya kazi ya kujamiana na wanadamu. Majini yameshuka. Kwa hiyo anaweza kavaa umbo lolote ukafikiri amezungumza mwanadamu, kumbe ni jini. Wengine mnaingia kwenye mfumo uyaranga mabani sumu. Na wewe na baba yako na mama yako unaingia kwenye mfumo. Mama anakuangalia usifurani. Umwana yagiye kusoma byose. Yeba mwindiwe. Mulindi wese. Tugenda tumaza tumira mate.